Mimi kila kitu nimempa wewe.
Sawa, mimi najua.
Wewe umenipa mimi kitu gani? Eh? Umejengea mimi gorofa? Eh? Au hivyo 200 200 vyako unavyonipa ndio unanipigisha kelele mimi kunitia aibu.
Mbona mwanamke alivyokuwa na dharau huyu?
Sasa nao unataka kuomba msamaha mtu akusamee, unaongea maneno ya kejeli, sasa maana yake nini?
Huyu kazidi sana ananikera, maneno gani anaongea, maneno gani? Ananiambia mimi utumbo, mimi utumbo, mimi sema. Eh? Yaani unanipa mimi utumbo. Utumbo wewe, yaani wewe babako na mamako ndio utumbo sio mimi.
Mwanangu, wewe mwanangu, hebu kuja basi kwa mstaarabu basi.
Wewe, mimi nakupiga mbele tena fresh tu.
Subutu. Napenda kusema asante sana kakaangu. Nashukuru sana. Maana mpaka kufika hapa natumaini kwamba unaweza ukanisaidia. Maana kuna wengi ambao unawasaidia na mambo yao yananyooka kabisa.
Sawa, karibu sana na mimi ndo Mabuti OG na hapa ndo ofisini kwangu. Kwa hiyo kama una imani kwamba mimi na uwezo wa kusaidia katika jambo lako, basi karibu wewe zungumza chochote ambacho kina kusibu na kimekufanya ufike hapa ili tuone tunakusaidiaje. Dadangu, karibu sana, usiogope. Lakini sijafahamu jina lako ni nani kwanza, kwa sababu umeanza tu na kunishukuru, sijatambua jina lako ni nani.
Napenda kujitambulisha kwa majina yangu, naitwa Fina. Mimi ni mkazi wa Manzese, ila kwa sasa hivi naishi Temeke kwa rafiki yangu.
Ah, sawa. Kwa hiyo ulikuwa na shida gani?
Shida yangu kubwa, mimi nilikuwa na mwenzangu ambaye tuko katika mahusiano, yaani kwamba anafahamika nyumbani kwetu na mimi kwa unafahamika.
Mm.
Kila kitu kafanya prosesi zote, kamchorea barua, mahari, kwa hiyo nimebaki ni ndoa tu.
Mm.
Lakini cha kushangaza, nashangaa tu, yani usiku tumelala, asubuhi kumekucha, kanitupia mabegi yangu nje, ananiambia niondoke. Alafu hata sijui yani kosa cha kufanya mimi niondoke, sijaelewa mpaka dakika hii.
Ah, sasa hapo unataka nikusaidieje hapo?
Yaani mimi msaada wangu mkubwa ni kwa naomba unisaidie kakaangu, umpigie simu muite, ili tuje tuzungumze, ili nijue kosa langu mimi liko wapi mpaka nafikia watu wa kuniacha. Na mimi sio kwamba nataka kuachana naye, hapana, mimi bado namhitaji na tuna malengo mengi mimi na yeye ambayo tumeyapanga.
Sawa. Sasa mtu anawezaje kukuacha wewe bila sababu za msingi? Hebu zungumza ukweli. Yaani mtu haiwezekani tu amke tu asubuhi akutolee mabegi yako nenda nyumbani sikutaki tena. Yaani hii inawezekana vipi? Hebu weka mnyosha maelezo hapo. Kama kuna kosa lolote ambalo umemfanyia, tujue akifika hapa tunaanzia wapi, kwa sababu ukisema tu mtu amekufukuza bila sababu za msingi, hii kidogo kwa upande wangu haiko sawa na nitashindwa jinsi gani ya kuweza kukusaidia. Sio vizuri. Wewe elezea kuna changamoto gani, yani kuna kosa gani ambalo umemtendea yeye mpaka akachukua maamuzi ya yeye kukufukuza.
Yaani kwa kweli hakuna kosa la aina yoyote, yaani hakuna. Lakini nashangaa tu mtu kaamua tu kunifukuza mimi niondoke. Yaani hicho ndo kinazidi kuniumiza mimi kichwa. Bora angeniambia tu kosa mpaka akafikia hatua kuniacha.
Sawa, na mlijaribu kuzungumza na wazazi?
Tulijaribu ndio kuzungumza na wazazi, lakini mamangu mimi alichomjibu kwamba tumalizane wenyewe. Sasa ni kitu ambacho mimi kwangu kimenikalia kinyume sana.
Yaani mama yako mzazi amekwambia kwamba mumalizane wenyewe, si ndio?
Ndio.
Na akutaka mkae chini mzungumze kama nyinyi watoto wake na yeye kama mama, ili mjue jinsi gani ya kusolve hili jambo.
Hapana kuhitaji hivyo. Yeye tu alimjibu kwamba malizaneni wenyewe.
Sawa, mimi nimekuelewa. Mimi nitaangalia namna gani ya kukusaidia. Kama kutakuwa na uwezekano wa kukusaidia, likiwezekana basi tutafanya, lakini kama ikishindikana hamna namna. Sio vizuri eh? Yani mahusiano au mapenzi waga hayalazimishwi. Ukishaona kama hapa mtu amekuchoka, amekufukuza, amekwambia nenda kafanye maisha yako, mimi na wewe basi, tafsiri yake ni kwamba hana upendo tena na wewe. Sio vizuri eh? Ikishindikana mamangu, wewe fanya tu maamuzi magumu, utafuta mwanaume mwingine wa kuishi naye ili mambo mengine yaendelee, kwa sababu wanaume tuko wengi sana. Sio swala la kukaa na mwanaume ambaye kila siku unambembeleza, unamwomba msamaha, hataki, ujue kabisa huyo mtu tayari amesha change. Sio vizuri eh? Na siku zote upendo ukiisha usitegemee tena kama atakupenda tena huyo mtu. Sio vizuri eh? Yani watu hawaachani kwa kuchokana, waachana kwa upendo ukiisha. Upendo ukiona umeisha kwa mtu, hata ubembeleze vipi, yani hakutaki ndo hakutaki tena. Sio vizuri eh? Kwa hiyo sasa tujaribu kufanya utaratibu mmoja ambao unawezekana. Andika hapa namba yake, tujaribu kumpigia tuone inakuwaje. Andika tu hapo staji.
Jamani, bibie nadhani mtakuwa umemsikia anasema kwamba yeye alikuwa anaishi na mpenzi wake pika pakua, na mpenzi wake amejaribu kutoa barua kwa wazazi wake na huyo binti, kwa hiyo ilibakia hatua ya kuoa tu, sio vizuri, lakini mwisho wa siku bibie ghafla tu kafukuzwa. Kwa mimi na wewe mtazamaji hatujui hichi kitu anachokizungumza bibie ni cha kweli ama anatupanga, kwa sababu mtu kila rahisi tu hawezi kukufukuza, yani akufukuze tu wewe ukafanya maisha yako bila sababu za msingi. Oh, anaitwa nani?
Anaitwa Sele.
Sele. Ah, sawa. Hello.
Hello.
Naongea na Sele.
Naongea na Sele hapa, nani mwenzangu?
Mimi naitwa Ramadhani Kombo. Bwana mimi na nimeelekezwa na mtu hapa akanitumia namba yako, nimeambia wewe ni fundi ujenzi.
Ah, ndio kweli.
Kwa hiyo nilikuwa nataka uje maeneo ya Tabata Segerea hapa. Uje uangalie na tuelewane bei ya hichi ambacho anatakiwa ukijenge.
Ah, kwa hiyo inawezekana nikaja na vifaa kabisa au?
Ah, usije na vifaa, wewe njoo kwa tuelewane, uiangalie kazi, tukubaliane malipo ni shilingi ngapi, uanze kazi.
Sawa, umesema ni sehemu gani?
Tabata Segerea, Tabata Segerea. Ukifika tu hapa stendi hapa au kama utawait hapo nikutumie location.
Basi nitumie location hapo. Mimi nafika hata chapu tu sasa hivi.
Hapo haina noma ndugu yangu.
Ah.
Jamani, ngoja tuendelee kumsubiria. Amesema kwamba yuko njiani anakuja, na hapa wakati anakuja kuna jambo tutalifanya kidogo. Sio vizuri eh? Mimi nataka dadangu nikustiri. Yaani akifika hapa asijue kama ni wewe. Sio vizuri eh?
Ndio.
Kwa sasa kuna kitu tutakifanya hapa moja. Subiria hapo hapo kameraman, tulia. Simama kidogo, simama. Simu iweke tu. Hapa mimi nataka tu tubadilishe mifumo. Sasa hivi tumeshachoka kila saa tukamfiche mtu. Sasa hivi hatufichi mtu. Sasa hivi mtu anakula nikabu. Maisha mengine yanaendelea. Samahani lakini dada yangu usiende kama pengine ampendelei kuvaa vitu kama hivyo, lakini kulingana na tayari tupo kwenye tukio, kwa tulipigilie hili hapa, sijui hapo anawekaga vipi. Ndio hivi hivi. Mambo yenu wenyewe wanawake mnajuaga mnavaga vipi. Oho. Haya. Mbona kama nashindwa kufunga jamani? Taweza tu. Bana ndugu mtazamaji, hii ni plan B. Hii ni plan B. Mlishazoeaga mtu kila siku naenda kumficha. Sasa hii natumia plan B. Hapa nadhani kidogo itakuwa ngumu kwake kujua. Kaa tu hapo. Kaa hapo wakati tunamsubiria aje. Sasa dada yangu hapa, wakati tunamsubiria bwana mkubwa aje, unaweza kusema kinywaji gani unatumia ili nimtume jamaa akachukue unywe. Kunywa bia, juisi au nini?
Maji.
Maji. Ah, sawa, hamna shida. Habari meneja.
Ndugu watazamaji, kwa heshima yenu naomba muisubscribe, mulike, mcomment, mshare channel yangu ya Mabuti TV na Mabuti Media.
Kwa dada yangu hapo sasa inachotakiwa hapa wakati namsubiria aje, au sio bwana? Natakiwa tulie hivyo hivyo, usiongee chochote mpaka anakuja, mtazungumza naye, tutakuwa tunamsikiliza, sio vizuri eh?
Ndio.
Hamna vurugu, hamna kelele, sawa? Hii ni sehemu ya amani, michezo ya kupigana nini sio mizuri.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Nesi ndio chef. Fundi.
Hale kaka. Mimi nishafika hapa. Sasa sijui ni nyumba hii ambayo ya blue blue hii.
Kuna ina geti jekundu. Ah, sawa, wewe sukuma geti hapo, ingia hapo, ingia moja kwa moja hapo. Sukuma geti chumba, mlango wa kwanza kabisa, sukuma tu geti, mlango wa kwanza kabisa, sukuma ingia ndani.
Ah, sawa sawa.
Haya. Anakuja dadangu, yeye tulia hivyo hivyo, sawa.
Ndio.
Aha. Ndugu zanguni, mlengo anakuja na tunataka tuzungumze naye tujue jinsi gani ya kumsaidia dada yetu. Sijai kukuzoea ukivaa hivyo.
Ndio.
Hajai kukuona eh? Sawa. Bwana karibu.
Sukuma tu, sukuma tu mlango. Karibu sana bwana. Naitwa Bwana Selemani. Fundi Selemani, kaa tu hapa ndugu yangu.
Asante tu.
Vipi, kwema?
Kwema, mbona kurekodiana tena vipi?
Ah, mna usio na wasiwasi ndugu yangu, usio na wasiwasi. Usiogope bwana.
Sasa naona tunarekodiana tu hivi tena.
Ile kamera pale haifanyi kazi yoyote, ipo tu imekaa. Sio vizuri eh? Ehe, na hii mic hapa nimeweka tu kama geresha, kwa hiyo usiogope ndugu yangu, sio vizuri eh? Na kitu kingine sasa hivi lazima tuweke hivi kwa sababu gani? Unajua kila kitu tunakiweka wazi hapa, tutavyoandikishana mikataba ya ujenzi, sawa eh? Mimi ushahidi wangu ni simu, hata kesho na kesho kutwa nikizulumika, basi kila kitu kinakuwa nakipata. Kwa nini? Kwa uhakika, sio vizuri? Kwa sababu sasa hivi mafundi wanawauni sana mafundi siku hizi, unampa kazi, kazi yako yeye anafanya ki ovyo ovyo, mwisho wa siku unazungumza naye mambo kibao. Kwa hiyo kama anarekodi kameramani pale, wewe usiogope, sio vizuri eh? Usiogope, ile ni kama ushahidi wangu mimi mwenye nyumba.
Poa fresh nipe ramani kaka.
Salamani iko hivi ndugu yangu, sawa eh? Kwanza mimi nashukuru sana umefika kwa wakati, umeona. Lakini sasa hapa nilikuwa na dada huyu hapa, kuna kitu nilikuwa nazungumza naye, umeona eh? Kwa wakati nazungumza naye sasa, kwa kuwa umewahi hapa, huyu dada maji tu abaki hapa hapa, kwa sababu si jambo la faragha. Si jambo la faragha. Kwa hiyo tutazungumza hapa ili mambo mengine yaende sawa. Sifundi kabisa umekamilika,
Mimi nimekamilika kila kitu kaka.
au sio?
Safi kabisa.
Sasa sio baadaye ukaniambia oh, sijui mimi sio engineer, engineer mtu mwingine. Mimi nataka mtu engineer. Kama wewe sio engineer, basi nimtafute mtu mwingine, sio zaidi ya fundi,
Hamna bro. Mimi sio saidia fundi ndugu yangu.
au sio?
Yaani mimi na vijana wangu ambao kama unanipa kazi, mimi natafuta vijana wangu ambao ndio tutafanya hiyo kazi.
Ah, sawa, hamna shida. Kitu cha kwanza ndugu yangu, mimi niombe tu samahani. Naomba samahani kwa kukusumbua mpaka umefika hapa. Kiukweli mimi sihitaji mtu wa kujenga, sawa, na sina nyumba ambayo natarajia kuijenga, sio vizuri eh? Kwa hiyo sasa mimi nilichokuitia hapa, kuna changamoto moja imetokea, lakini pia nahitaji msaada wako kwenye changamoto hii.
Sasa mbona kama tuna yani unajua sijakuelewa. Sasa umenipigia simu kwa niaba kuniambia kwamba unahitaji fundi. Na fundi nimefika hapa. Sasa hivi tena unaniambia hauhitaji tena fundi, inakuwaje?
Ndiyo, ndo maana nakwambiaje, kuna changamoto imetokea, kwa hiyo nahitaji msaada wako, sawa, na kupitia wewe na imani kabisa changamoto hii mimi nitaweza kuisolve. Sawa, kuwa huru mwanangu, usiogope.
Mwanangu, sisi tuna kazi zetu mjue. Sawa.
Ndiyo,
Yani mimi naacha shughuli yangu mwanangu, afu unakuja hapa tena unalizia habari zingine. Sisi tuna shughuli zetu.
sawa mwanangu, mimi nitakulipa kwa muda ambao utakaopoteza hapa, sawa,
Fresh tu kama ndio hivyo mbona safi.
nitakulipa. Sasa kuna dada mmoja anaitwa Fina, nadhani utakuwa unamfahamu.
Ndio nafahamu.
Unamfahamu?
Mm.
Ni nani yako?
Yaani unajua mimi sijakuelewa kwanza yani mpaka yani sijaelewa yani mpaka sasa hivi yani kwamba huyo dada ambao unamzungumzia wewe nini sasa?
Yaani namzungumzia huyo dada ni kwamba amepigia mimi simu, amenipa maelekezo ya kwamba wewe ni mpenzi wake, sio vizuri eh? Lakini katika kuishiishi kwenu ukafanikiwa bwana mkubwa kupeleka barua kwa wazazi wake na yule binti, sio vizuri eh? Na mwisho wa siku yule binti akakubali kuolewa na wewe, sawa eh? Na wazazi wake wakakubali, wakapokea barua wakaisoma wakakubalia, lakini ilitakiwa tu swala la kwenda kutoa mahari ili uoe awe mwanamke wako halali, sio vizuri eh? Lakini kwa maelezo yake anasema mwezi uliopita wewe ulimfukuza, umeona, ulimfukuza bila sababu, na aliniambia kwamba wewe mlifanya vitu vingi sana, vitu vingi mno eh? Aliniambia kwamba alikukopea pikipiki alikukuta katika mazingira magumu geto, akanunua kabati, si mambo mengi yanadisia, sio vizuri. Lakini yeye anachokitaka ni kwamba umsamehe kama kuna mahali amekosea, umsamehe, sio vizuri. Lakini kwa jinsi alivyonielezea, anasema hana kosa lolote lililomfanya mpaka wewe ukamfukuza. Kwa hiyo anahitaji kujua kwanza kosa lililokufanya ukamfukuza yeye, sio vizuri. Na pili, anahitaji kurudi sawa, muendelee na mahusiano, na kama kuna kosa ambalo yeye amekufanyia ukiliweka wazi, ataomba msamaha, umsamehe, kwa sababu yeye bado anakupenda na bado anakuhitaji.
Yaani kwanza unajua blaza nakushangaza. Yaani wewe kwanza wewe vipi yani? Mpaka unaingilia mahusiano yangu mimi. Yaani kwa hata kama yeye kakupigia simu wewe nani yake yani? Mimi ndugu zake wote nawajua, wewe nani yake?
Sawa, mimi sio ndugu yake na sina undugu naye, sawa eh? Mimi naitwa Mabuti na siitwi Ramadhani Kombo, mimi naitwa Mabuti, sawa eh? Na hapa uko live, Ndani ya Mabuti TV. Sio vizuri eh? Kazi yangu mimi ni kusaidia watu ambao wanatelekezwa na wapenzi wao, wana changamoto za kifamilia, yani kila changamoto ambayo yenye uwezo wa mimi kuisolve au kusaidia, sio vizuri, nina uwezo wa kusaidia, ndio kazi yangu mimi. Kwa hiyo hapa uko live na yule pale anarekodi.
Ah, wewe sikia hizi dharau.
Sio vizuri, sio dharau.
Sawa, kwanza ushaniambia kwamba wewe mwanamke mimi kanikopea bodaboda, kwa hiyo mimi sijiwezi na maana. Si udhalilishaji unanizalilisha hapa.
Shida mimi sikudhalilishi.
Sasa maana yake nini kuwekana hadharani hivi?